Unaitafuta kwa siku ngapi? 3. Ndio upate 150. Utakuwa umekufa njaa. So mimi nataka niambie Wakenya, kwa sababu mimi ndio kijana wa upinzani. Nataka niambie Wakenya tujipange namna hiyo namna hiyo. Nataka niambie Gachagua, ongea. Pick. Gachagua ndio msema ukweli. Juzi alikuwa kwa Royal Media nyumbani, radio ya nyumbani. Akaenda na ile mkataba yenye Wetangula na Mudavadi waliweka na Ruto 30%. Alienda naye. Akasema Mudavadi kama hao wanapenda Waluya waende kwa ofisi ya Ruto wamuulize 30%. Usifikirie ati Mudavadi akiwa kwa Ruto na Wetangula yako kwa Ruto ati Waluya watapiga kura kwa Ruto. Hii hatuwezi. In Western Region kaunti ngapi hazina sewer line? Na tuko na viongozi. Western Region haina sewer line, yani sewage line ya kupeleka maji haina hiyo. Enda ufanye utafiti, mimi nakwambia ukweli. Tuko na viongozi bongolala, tuko na viongozi wanajipenda, tuko na viongozi wa ukabila, tuko na viongozi wale ambao wakipewa wanaweka kwa tumbo ya. Western Region tuko na kaunti 5, hatuna hata city moja. Hapa Kisumu City, Wajaluo ni watu kidogo sana, wanakuwa aje na city na Waluya sisi hatuna city. Tuko na watu wenye hawawezi ongea mambo ya kwao. Na ndio mimi siku nyingine ulisikia nikisema ya kwamba PK Salasya apige kelele hata tupewe Kakamega County kuwe city. Juzi Ruto ni president huko Sugoi, huko Rift Valley hakukuwa na city. Ruto ameweka Eldoret City. Unaona? Hizi vitu lazima tuongee ukweli na lazima Wakenya wajue mahali tumefika. Mimi kama Nuru Okanga naongeanga ukweli kila saa, na kikiumana mimi niko tayari kiumana kwa sababu ni ukweli. Kama Western tuko na kaunti 5, hatuna sewer line, ati wadozo wanachimba maseptic, mnakunia mnakunia mnakunia, ikijaa nini nakuja kuvuta hiyo mafu brrr, ile lori brrr. Hapa kuna sewer line mnakunia, hatuna mafu, inaenda mpaka Ruai. Ikifika Ruai inatengenezwa maji tena, tunakuja tunakunywa. So lazima sisi kama Waluya tukuwe na viongozi ambao wanapigania nyumba yetu. Na mimi nataka nikwambie, watu wanafikiria ni mchezo. Unaona hii muungano? Hii muungano hii watu wanadharau. Nani aliua Goliath? Ha? Daudi si ndiye aliua Goliath? Sasa Goliath ni Ruto na Daudi ni Kalonzo.
Eh?
Ha? Unasikia? Si lazima utupe mawe. Unajua watu wanasahau ya kwamba wanageuza, wanasema ati Daudi ati alitupa mawe ndiye ikaua Goliath. Ile mawe ilitoka in spiritual. Ilitoka na nguvu. Unaweza kuwa huna nguvu kwa mikono, lakini Mungu anakuongezea power. Unachapa mtu pa Ruto atapigwa na Kalonzo head moja. Akianguka kwa ukuta hawezi rudi. Anaanza kuomba msamaha kwa ukuta, nisamehe. Na sisi tuko tayari. Na Gachagua kama kocha wetu venye anaongea ukweli, alisema walikuwa wanataka wampatie 2 billion aresign.
Rudisha hivi. Sirudishe hivi.
Na Gachagua akasema hapana, mimi sikuchaguliwa na watu wawili watatu. Na ukiangalia wale waliimpeach Gachagua, hata Mutuse pia wa Mutuse alinipigia akaniambia hawajalipa Mutuse pesa yake. Na mimi nataka niambie pia wa Mutuse, don't be a stupid. Wakati mlikuwa mnawekania pesa Nuru Okanga hakukuwa huko. Msiniweke kwa mtego yenye sijui. Kama Mutuse hakulipwa mimi sina haja. Kuna ma IEBC commissioner wengine mpaka wananipigianga leo hii atiambia Ruto atulipe pesa yetu yenye alitudanganya. Mimi nilikuwa huko. Nilikuwa huko. Mimi nilikuwa nahesabu kura. Bebeni msalaba yenu peke yenu. Msiniingize kwa porojo. Na mimi nataka niambie wale makomishona wanakuja. Mkija mkijua mnakuja kukomboa nchi. Msikuje mweke tumbo zenyu mbele. Juu pale Bomas mimi nitashinda Olekina. Unaona Olekina? Ndio mwanaume hii Kenya, Olekina. Karibu akufe juu ya Raila Odinga. Olekina. Wale wanajifanyanga madai ya Raila walikuwa wameshapata kura yao, wameenda kulala na wasichana, wameenda date. Olekina yeye ameshapata huko Masaini Narok, lakini baada amekuja Bomas kuangalia kura Raila iko aje. Na wale watu wanafanyanga Raila ana fail Ni wabunge, magavana, MCA na maseneta. Wanalinda kura yao badala walinde kura ya Raila. Unaona? Na raundi hii mimi kama Nuru Okanga pale Kholera Ward nikitoka nitahakikisha Kalonzo ako na kura ngapi, niandike nikuje nayo Bomas. Niangalie kwa poto kama iko hiyo poto inapasuliwa. Mimi nakwambia ukweli, tuanze mpya. Na mimi kuanzia 2026 sinyoi nywele, nafuga nywele na ndevu. Sasa pale ni goons, takuwa goons. Mimi ni MCA mwenye goons, nilinde kura, kuprotect mali ya wananchi. Hata Ruto alete Reggae Squad. Pia mimi hivi karibuni naenda Russia. Baba akishaenda hapa Addis Ababa ananipeleka Russia training, mangumi tu na mateke. Na ujue mtu kutoka Russia hawezi pigwa rahisi. Naenda Russia. Na nikitoka Russia kurudi hapa Kenya,
Unatoka jikoni.
nimetoka jikoni sasa nimeiva.
Unaungua tu.
Ni kuweka hivi mkono, unaanguka huko.
50. Hao watu 50.
Hawa maskari wale wanatap TikTok, nitapita nao mbaya sana. Hawa TikTok hao. Bwana 2020 nitawapasua vichwa. Ati unapita mbele na unataka kuibia Kalonzo. Bwana, hii mkono itakuwa kama panga. Nikifanya hivi mkono, nikipiga shingo, mizizi yote haitembezi damu. Wewe unasimama unakauka chini. So tuko sawa na sisi, wacha Ruto atutese saa hii, lakini 2020, 2027 ikiisha tutakuwa na new generation. Na mimi nashukuru Gen Z. Gen Z wako sawa, na Gachagua anasema Gen Z washika ID kwa wingi. Tusipige kelele na ID tusishike. Kama hii wiki naenda nyumbani na niko na vijana kule nyumbani, vijana na wasichana, niko na watu karibu 100 wale ambao nimeshaweka pesa kidogo kidogo, nitawabeba niwapeleke kwa chifu. 300 ile Ruto alisema tununue raia, niko nayo, tununue ID, niko na hiyo 300, unaandikiwa barua, nalipa 300, unaenda kwa picha, barua 300 kwa picha. Mimi ile kazi naenda kufanya nyumbani, naenda kuhakikisha watu washika ID. ID ndio silaha yetu. Unaweza kuwa unapiga kelele na huna ID, wewe ni bure. So mimi nyumbani naenda Monday, na ile kazi naenda kufanya ni kuhakikisha kwamba wa vijana, wasichana kwa vijana washika ID. Ile 300 Ruto aliweka, hiyo ilipita kwa sababu sasa tunanunua uraia na tutafanya hivyo. Lakini tukishapata serikali, mimi na Kalonzo, kwa sababu nitakuwa advisor wa Kalonzo, tukishapata naambia Kalonzo, number 1, toa CBC.
Hey.
Kwa sababu CBC unaangalia kwa report unakuta tu mwalimu ameandika good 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 good. Huwezi jua mtoto amepata marks ngapi na amekuwa namba ngapi. Hiyo atoe.
Kazi ni kuku tu.
Number 2, hii mambo ya SHA na SHU remove. Aweke NHIF. Sisi tuko na manifesto kabambe na tutawin, na hiyo ndio itafanya tuunde government. Mambo ya SHA na SHU, ati walimu wako tu kwa klasi wamekaa, wanaambia wanahesabu watoto 1 2 3 4 5 6 7, watoto ni 50 kwa darasa.
Shana shi ama shana shu.
Anaambia watoto, wewe enda ulete samaki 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 50. Mpaka walimu wengine wamefungua soko ya samaki. Kesho yake mtoto anakuja anasema mwalimu ametaka nyanya, mwalimu anataka kitunguu.
Kuku. Mayai.
Saa hii walimu hawanunui vitunguu kwa manyumba zao, hawanunui nyanya kwa nyumba zao, mayai hawanunui. Wanaambia watoto 40 leteni mayai, na sambo moja inafanyiwa kwa mayai moja.
Hiyo ni kreti moja na nusu.
Hiyo ni sambo, wanafanya kwa sambo mayai moja, mayai 39 wanagawana. Kesho anaambia mtoto atienda ulete nyama nusu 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 nusu, wanafanya sambo na kuota, hizo zingine wanagawana. Hii ni maisha gani?
Wameanza kunona.
Walimu sasa hivi wamenona, wanapasuka. Sasa hivi hakuli mboga. Hii mambo ya CBC tukiingia, hiyo ndio petition ya kwanza kupeleka kwa bunge na kutoa hiyo kitu. Mimi kwa nyumba sina amani, naona tu mtoto anakuja ati mwalimu kesho amesema mwalimu tuende na omena kipimo moja. Kesho kutwa ati samaki. Nimenunua samaki huko Soweto mpaka nimechoka.
Nyama pia nimenunua, nimechoka. Hata mimi venye unaniona hapa sikujua mtoto alikuwa namba ngapi.
Hey!
Na watishangi mboga.
Na waitishi sukuma. Hao walimu waitisha, hiyo ni ukweli.
Ni wajanja.
Omoji ni ukweli. Omoji huyu pia ako na mtoto CBC nyumbani. Kila siku anatuma 40 bob ya mayai. Kesho atume 40, kesho kutwa 100 samaki. Kesho ingine omena. Sisi tumesema tukiwa mimi, Eugene Wamalwa, Gachagua, Kalonzo, tukiingia tunaashua wa Kenya, tuna remove mambo ya CBC. Irudi 844. Hiyo ndio marks mtoto anapata. Unajua mtoto amepata marks 200, amekuwa namba, kama watoto wako kwa klasi watoto 50, wangu amekuwa namba 50. Kama watoto ni 100, wangu amekuwa namba 100. Mtoto amepata 4 for what? 480, 420, 320. Lakini hii ya CBC ripoti yote kutoka juu, hata ukuwe short usikuwe short, mwalimu hataki kujua. Anaandika hapo good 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 mpaka chini. Hiyo ujinga tutaki. So sisi tuko na manifesto kabambe, na education is very important in community.
Hey. Hey.
Education is very
Key important.
education is the key.
To success.
Hey, ukicheza na masomo ni kama unamaanisha wewe unaongoza watu wajinga. Mimi kule nyumbani nimeweka kipaumbele kwa education. Ndio unaona nikienda huko Monday, nikiingia asubuhi, hiyo asubuhi hakuna kulala. Niko na shule ngapi? 4. Naenda kupeana vitabu, vitabu na kalamu. Vitabu, mtoto anapata vitabu 8 na kalamu, 8 na kalamu. Si nimepunguza budget ya mzazi na nanunua 200 pages. Kitabu moja nachukuanga na 120. Na mimi nataka nishukuru wale ambao wananisupport. Mimi nashukuru wale masapota wangu kupitia Facebook na wale watu wako nje, kwa sababu wameona Okanga ni mtu anajituma, wananisupport. Hata hii pesa naenda kununua vitabu, hao ndio wamenipea. Mimi sina kazi. Umeshaona nimeandikwa mahali?
Bado
Sijaandikwa kazi, na hata wholesale sina, nimejiandikisha tu.
jiandikisha.
So mimi nang'ang'ana hapo, na pia Omoshi pia yeye anang'ang'ana kule Karen, although Omoshi hana gharama kule, ni wadosi. Yeye ataenda tu kupewa hiyo kitu. Mimi ndio niko na gharama kubwa sana. So mimi kama Nuru Okanga naona hii maisha imekuwa ngumu, na mimi niko nyuma ya raia.
Na hii siasa ya Nairobi mnaona mnapanga vipi? Mtapea nani gavana, seneta na itakuwa vipi bana?
Wanasiasa ya Nairobi ni ngumu. Nasikia kuna huyu mjinga mwingine, huyu mjinga wa hapa, huyu governor anajiitanga ni Mluya na ni Munandi. Tushajua yeye ni Munandi, na anasema ati ako na numbers hapa Nairobi. Nataka niambie Sakaja, Wanandi wanakaa wanaogopa kukaa Nairobi. Wewe umetembea kutoka huko penye umetoka, umekutana Wanandi wakiongea kwa hii barabara, umeuonako tu mtu akisema yamune chamuke chamune chamu yamune, umesikia? Wanandi wanaogopa kukaa Nairobi. Kiti ya Nairobi ya hapa tuko na muungano ambayo yuko kwa saa hii, Babu Owino, mchapa kazi, kijana mdogo, sura ya pesa wa hapa. Tuko na Dennis Waweru, mbunge wa Dagoretti. Tuko na former governor ambaye watu waliona uchochezi wakamwimpeach, Michael Sonko Mbuvi, ambaye leo hii amechukua Moshi wana hawa, akienda Karen anamwaga kwa gari mafuta. Omoshi ni kutembea tu sasa, unaona, yeye ni kutembea tu. So tunataka wale viongozi ambao wanajua mwananchi wa chini. Babu Owino hata ukimpigia simu saa 8 atashika. The same pia huyu kijana wetu Michael Sonko atashika. So unaona hiyo muungano bwana, unajua mimi nasikia watu wakisema ati wao timu Wanyonyi timu bwana, wewe unajua hii muungano ambayo inakuja na mimi niko hapo niko namba koboni. Wewe unaona hii maneno itakuwa aje hii maneno? Na mimi ninacheza namba koboni. Na unajua kazi ya defender ni nini? Mpira ibaki wewe uende. Ama mpira ikienda wewe unabaki. Mambo ni mangapi kwa defender? Ama apure. Na akupura akupate by mistake injury. So mimi kwa Kenya Kwanza, mtu mwenye nitamark, mwenye napigia targeting mbaya sana ni Faruku. Nasikia anapiga watu makofi sana. Faruku ndio mimi na trainia 2027.
Ai, umeenda wapi training?
Nitakuwa nimeiva.
Saa hii ananiogopesha, saa hii ni umeme. Lakini coming 27 bwana atajua mimi ni nani.
Lakini mikono zenyu na yake ifanani.
Atajua mimi ni nani.
Sifuna si anaweza angusha baba.
Sifuna hataki gavana. Tusiweke maneno kwa mdomo. Sifuna hataki gavana. Sifuna yeye, nimesikia fununu za hapa na pale. Tim Wanyonyi akikuja gavana, yeye anaenda MP pale kwa Tim Wanyonyi. Kwa Tim Wanyonyi. Fununu za hapa na pale. Lakini hajasema anataka gavana. Na Esther Passaris huyu Manga anaenda MP kwa Aladwa Makadara, na Aladwa anaenda governor nyumbani. Unaona venye watu wamejipanga. Na mimi naenda MCA wapi? Nyumbani.
Matungu.
Omosh anaenda MCA wapi? Karen Ward.
Kare.
Na sasa mimi nataka ni advise Omosh. Huwezi taka kiti kwa ward na unakaa mbali na ward. Achukue nyumba moja kule Karen. Au analala huko wiki moja, wiki moja ako huko.
Hawa jamaa barabara si naona analima.
Nawezana naye bei.
Hawa jamaa barabara.
Bei ya Omosh ni mtu ako na pesa. Kwani Karen wale watu wanakaa Karen ni ng'ombe? Si ni watu? Hey, Omosh ako na pesa. Na mimi venye naendanga nyumbani nakaa wiki moja, ndio pia napatia ndugu yangu Omosh advice for free. Huwezi jua shida ya mtu kama umekaa distance mbali. Unajua shida ya mtu ukikaa na yeye karibu. So unaona sasa namuuzia sera na hataki kusikia.
Shida ya watu wa Karen ni kama gani?
Shida ya Karen, mimi niliambia Omosh alifikiria mzuri. Shida ya Karen, wale wadozi wako na kansa, wako na diabetes, wako na pressure na wako na ugonjwa wa sukari. Sasa Omosh kama MCA akiingia kule Karen Ward, tutasanya Wamasai wote. Wao wanapeleka huko dawa ya kienyeji. Wapeleke huko na hiyo dawa ya kienyeji Omosh atapatiana sub. Masai apply achukue tenda ili lower Karen Ward iwe na mtu ana supply dawa ya kienyeji. Hiyo tu ndio shida iko huko. Apunguze
Diabetes.
diabetes, pressure, cancer na ugonjwa wa sukari. Hiyo sasa ndio kitu Omosh tumekaa chini na yeye na akasema atang'ang'ana, atafute wale wa Masai wako machua.
Wala ameenda shule.
Alafu mada manifesto ingine niliambia Omosh akipata huko juu anaenda kupata. Hiyo sio mchezo. Hiyo tutabeba. Tutaingia huko tupige sera na tukampeni wale wadozi pia warudishe mkono. Alafu mada ingine, Omosh akishapita kule aweke bar ya Chrome, mtu wa hapa aende akunywe pia Karen. Hizi pombe za hapa za kijiji za 300 pia apeleke kule Karen. Number 3, Omosh aweke kanisa huko pia, muziki kuwe inapiga piano, sio tu anakuja kuomba huku, pia sisi tutoke huku tukienda kuomba huku Karen, unasikia?
Karen.
Alafu tuweke soko huko Karen, tutaweka soko, tafuta shamba eka 6 tununue, tuweke soko. Na hiyo soko pia muziki inapiga huko, ile kelele inakuanga huko pia. Wale tunataka wakuwe watu wache. Mtu hapa wa Soweto akitoka akienda Karen anakula ugali omena, ugali sukuma, ugali managu, na ako na uwezo ya kulewa.
Ugali mandondo.
Na tunaweka huko maziwa mala hii ya 30 bob ya Soweto, sio ile ya 500 huko, hii ya 30 bob. So unaona hiyo manifesto, na huko tutarukurutu watu kutoka huku waregister huko kura. Sisi tuko na plani ya kutosha. Wale wadoza hawezi tushinda, hawawezi. Tutatoa huko Soweto watu. Registration ya IEBC ikianza pap, tunangoa bunge yote registration huko. Mimi tu peke yangu ndio sitaenda juu niko Kwarera Ward. Lakini ningetoa mama yangu, lakini nikitoa mama yangu aende Karen naweza anguka juu pengine hiyo ya mama ningenipitisha.
Wacha tu akae pale nyumbani. Lakini tuko na makabambe, viongozi ambayo inakuja ni ya vijana. Na ukiangalia hii bunge, wale watu wako serious na kusimama ni watu wangapi? Wawili peke yake. Omosh Jakababa wana hawa na Nuru Okanga. Hawa watu wengine ni PR.
Nachukua bunduki.
Hawa hawataki kusimama, hawa wanataka majani. Mimi niko serious 2027 niko serious. Naambianga watu kule nyumbani wanasema oh, sijasoma, oh, naambia wewe ni IEBC. Kwani wewe ndio utakilia makaratasi yako? Tuachie IEBC kazi yake. IEBC akiniambia usisimame, haya sitasimama. Nitasupport mtu. Lakini in future nitakuja kusimama, nitakuwa na makaratasi. I know. This is Kenya. I know very well. This is Kenya. Don't worry.
Wewe Okanga.
Na mawaidha utapea vijana wa Jacaranda na pia yale maneno ya mwisho,
Mawaidha ile naweza pea watu wa Jacaranda hapa vijana. Naweza sema kwanza naanza na Omosh ambaye ni rafiki yangu sana. All the best in current world. Ajitume na ahakikishe ya kwamba 2027 amefika kwa ballot. Na pia mimi najipea mawaidha nisimame Kholera Ward
sio kusema
na sio kusema tu. Na wananchi wa Kholera Ward, tafadhali, kama unanisikiza, mimi ni mtoto wenu na mnajua mahali nimelelewa na mahali nimetoka. I hope huyo mmoja alikuja mpaka nyumbani, na pia mimi najua kwao. Tumetoka kwa jamii ya chini. Sasa sisi ndio mahasla real, na tumekuja kwenu. Wewe toa hapo hiyo katululu. Tumekuja kwenu real, mtupee kura. Vijana wengine hapa Jacaranda, tuache tamaa, kwa sababu tamaa ilichangia tumezika ndugu yetu kwa hivyo accident ilifanyika, walimdanganya wakaenda wakamnyongea kule msitu wa Ngei.
Anacheka huyu jamaa.
So naambia vijana tupendane, umoja ni nguvu, udhaifu ni utengano. Tunapotengana, adui akiingia atatupiga haraka. Tunaona hii bunge, mimi mahali Omosh yako utaniona niko hapa, na mahali mimi niko utaona Omosh hapa. Kwa sababu gani? Adui akituvamia anakuja akijua wale watu wanakuanga wangapi. Lakini ukitembea kama hata kumbe kumbe zikitoka chini zinakujanga ngapi ngapi? Mbili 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 mbili. Naambia vijana hapa tuache hii mambo ya kusengenyana, kuonea mwingine.
Na tunajilinda saa hii.
Tunatembea na rungu na tunajilinda.
Kama Kalonzo anatembea na umbwa,
Hey, Mheshimiwa Kalonzo anatembea na umbwa zile za kutoka Japan zinanusa harufu.
Jamani.
Germany. So naambia vijana hapa Jacaranda tupendane. Unaona mimi na Omosh, unaona watu wanafikiria tukitembea wanafikiria sisi ni wajinga. Sisi si wajinga my friend. 2042, 2047 Omosh atakuwa deputy wangu, mimi nikuwe president Kenya mzima, na tutarani hii nchi.
Sema uende utakuwa jibu.
Tutaelewana nani atakuwa na numbers. Juu hizi macollision zinakuja, watu unaletanga uko na kura ngapi kwa meza. Na mimi kama Mluya, Waluya wako na kura mingi kuliko Wajaluo. Sasa huwezi niambia milioni 10 imwage kwa milioni 2. Milioni 2 ndinamwaga kwa milioni ngapi? 10.
Raila ni ujinga.
Raila ni mwerevu kwa sababu huko kwetu hatuna mwanaume wa kusimama president. Na hiyo wakati nitakuwa sasa, wewe utanifuata. So huyo ni ndugu yangu sana, tuko na yeye bamba kwa bamba, hatuachani hata nini itokee. Kuna mwingine alikuja akaweka vitina, ati Omosh amesema ataniwekea sumu sijui nini. Hiyo ilikuwa vitina, wanataka tuacha, hatuwezi. Mimi na Omosh, na tena ile kitu mimi nafurahia saa hii sana, sisi wawili tunapendana, tena mabibi zetu hey, wanapendana baya sana, baya sana. Unakuta bibi yangu amekuja kutembea kwa Omosh, unakuja bibi yake bibi Omosh amekuja kwangu, yaani wanapendana venye tunapendana, hata tuko karibu kubadilishana.
Omosh ana bibi.
Omosh ako na bibi bwana. Kuna mtu namezea hapa maji.
Kuna mtu amekirashia hapa.
Na unajua bibi akizaa anasema aje kwa kwenda kunywa uji.
wa gani.
Wanasemanga aje ile wa Kikuyu wanaendanga kuona mtoto kama bibi amejifungua.
Pole ndiye. Rorashio nini?
Rorasho.
Rorashio.
Rorasho. Tunaenda kwa Omosh Rorasho. Bibi yake Mungu amemlinda akajifungua.
Oh.
Tunaenda huko na budget Rorasho na media zote.
Rorashio.
Na mbona mmoja hajasema?
Tunahitaji zikuje na watu, tutaenda Rorasho kwa Omosh, labda akuwa anataka bibi ya pili.
Ah,
But Omosh sio single, ni baba ya watoto wangapi? Wawili. Na mimi ni baba ya watoto wangapi? Watatu. Sasa namshindia ang'ang'ane.
akufate.
Anifate nyuma na kitambaa anifate, nimeweka mtini.
Ai.
Sasa kunifikia ni shida. Hawezi nifikia rahisi. So hivyo ndio nitakuwa nayo kwa leo. Na hii media imesema inaitwa DMP Kenya.
DMP Kenya.
Subscribe. Don't watch video without subscribe, without comment, without share. Share video, comment, subscribe. If cannot subscribe, move away.
Eh, hiyo ni kizungu tu tuna.
Don't watch.
Ai.
Eh? Okay?
Eh.
Pia nataka nishukuru Facebook Nuru Okanga, nimefikisha 100 subscriber 1000. Nataka kuweka sherehe. Kuna pesa imefika, imefika, imefika.
Ah, si ilikuwa jana 200. Ilikuwa imebakisha 200. Imefika. Tupige lini?
Nimeshatuanga, nataka nitafute, nitawaita tupige kasherehe.
Hapa Jacaranda.
YouTube Nuru Okanga KE, TikTok Nuru Okanga KE. So watu wanifollow kule, atusapotiane. Na unajua mtu akiwatch video kama haja subscribe hajakusaidia. Na utamu ya video ni mwisho. Usiwatch video uachie kwa njia. Ukiachia kwa njia, kuna kitu nimeongea hapo mbele ya maana sana. Hapo endelea tu. Fika tu hapo mwisho tu. Kama ni dakika 8 maliza tu. Hata kama uko busy, pause. Maliza hiyo kazi unafanya, rudi. Angalia Nuru Okanga anataka kusema nini. Kuna utamu hapo mbele. Hapo mbele. So guys, I hope uko poa. Na mimi niko poa. All the best, Raila Odinga. I love you so much. God bless you. And God touch Raila Amolo Odinga.
Oh, thank you. Welcome to DMP Kenya. Here we are with Nuru Okanga.
The celebrity in Africa.
Mheshimiwa.